Kusema kwamba ukisikia ndani ya nafsi yako, hata ni neno limetoka madhabahuni, hata ni mtu anasema na wewe, hata amekuwa, hata kama ni neno la namna gani, ukishaona. Kwa sababu gani? Ile hali ambayo tunayotakiwa kuwa nayo kwenye utii tunaozungumza ina cover hayo maeneo manne. Hata mtu akasema nini kwako inakuwa inapita tu kama maji, kwa sababu ulishahama huko, huko sio kwako tena. Ukasikia mtu anasema nini, unajua hapo kuna adui anataka kunirudisha mahali fulani. Lakini ukiona tu imepenya, alafu unaanza kusikia kama kuna inaanza kupoteza dira zingine, hiyo ndio inaanza kuchukua nafasi, kama vile inaanza kumiliki. We nenda kajitafutia haraka sana. Hiyo tu inakuingiza jehanamu, kwa sababu ndivyo mtu anavyoanza kukusanya, kama hujakusanya bado, yani kama ndio inaanza. Lakini unaweza kuta kwamba ilishakusanya vitu vingine vingi ambavyo sasa maisha ya mtu fulani yanaanza kuwa katika namna fulani, alafu mtu anajikuta hata akitafuta vipi kumtii Mungu hawezi. Na hapo ndipo mahali unakuta kanisa tulipo sasa tunabaki kushangaa, kwani kumtii Mungu kuna shida gani? Lakini sio shida, sio hiyo shida, ni watu wamekamatwa wapi, nafsi zimekamatwa wapi? Hapo ndipo panakuwa na shida. Kwa hiyo lakini ili iweze kuwa hivyo, unyenyekevu lazima uwepo na uaminifu. Tukasema uaminifu hauwezi kuwepo pasipo uadilifu kuwepo, kwa sababu uadilifu ndio sanduku la uaminifu. Mtu anaweza akawa mwaminifu lakini kwa sehemu ndogo sana, ndogo sana. Atakuwa mwaminifu leo, baada ya muda anarudi pale pale. Yaani kwa lugha nyepesi unasema tu kwamba hawezi kusimama kwenye jambo kwa muda mrefu, na haiwezi jambo fulani ama linalomhusu Mungu haiwezi kubakia kwake ikawa ndio desturi yake. Ndio unakuta kwamba unaweza ukasema labda okay, nimemwona Esther anafanya kazi ya Mungu vizuri, yani yuko anashughulika na kazi, tukasema basi apewe kazi hiyo afanye. Unashangaa baada ya mwezi mmoja yule yule alikuwa anaenda hata bila kuambiwa, sasa hivi inabidi umsukume, kwamba kumbe kuna shida inakuwepo. Sasa shida ni nini? Hakuna uadilifu ndani yake. Kwa hiyo uaminifu unakuwa ni wa kipindi fulani, na uaminifu kisha kuwa ni wa kipindi fulani, hiyo ndiyo dalili tunayoiona tuko nayo ndani ya kanisa leo, kwamba kila kitu ndani ya kanisa la Kristo ni cha kusukumana. Watu kuja kanisani ni wa kusukumwa, watu kutoa sadaka ni wa kusukumwa, watu kutumika ni wa kusukumwa, kupendana ndo wasukumwe. Nasema hivyo kwa sababu kesi zisingekuwepo kwenye makanisa kuhusu huyu na yule, ni kwa sababu wanasali saa hiyo ndo wanasukumwa wapendane, kwa sababu wameacha kutii amri ambayo walitakiwa waijue na waitii. Na sio kwamba waijui, wanaijua, lakini shida iko wapi? Iko hapa ambapo tunaposema uadilifu unakuwa haupo. Kwa hiyo uaminifu unashindikana, mtu anakuwa hawezi, inakuwa ngumu, lakini tunaweza. Tuliona haya na tukaona namna gani ambavyo Musa aliweza kufanikiwa akawatoa wale watu. Alisimama mbele ya Farao kama Mungu na kila kitu kilitii. Sasa kila kitu hakiwezi kutii eti kwa sababu wewe umesema ama kwa sababu nimesema. Kinatii kwa sababu kinamjua yule aliyekaa ndani ya huyu anayetamka. Kwa hiyo kikishatambua yule anayekaa ndani ya huyu anayetamka, ndio wale wanasaluti, sio kwangu mimi ama kwako, wanasaluti kwa yule aliye ndani yangu. Ndio wanasaluti kwake, ndio wanashuka kwake. Nikizungumza habari ya mapepo na shetani na kadhalika. Sasa sisi kama wana wa Mungu tunatakiwa tuwe kwa namna hiyo, ili tunapokuwa kwa namna hiyo tunaweza tukafanya vitu kwa uaminifu, na tunapofanya kwa uaminifu shetani anakuwa hawezi kushinda katika yale ambayo anakimbizana nayo kwa ajili ya sisi. Amen. Kwa hiyo tukaona kwamba kuna hali ambazo ni mbaya, tukasema watu watakaotoka kanisa la sasa hivi lina shida. Watakaookolewa ni wengi, lakini si wengi kama wale watakaotoka katika dhiki kuu. Tuliachia hapo, tukasema watakaotoka katika dhiki kuu ni kwa sababu watayakumbuka mateso alafu watayakimbia. Na tukasoma Ufunuo ile sura ya 7 ndio iliyotuongoza kwamba watu hawa walikuwa wanasifu kwa kulia, yani kilio chao kilikuwa kinatoka ndani ya kilindi cha moyo, kwa sababu walikuwa wanakumbuka jinsi walivyo ile torokea, wakatoka wakaepuka kile ambacho kilikuwa kinawakabili. Kanisa tukasema Kwa sababu kuna ile neema ambayo tunasema tumeokolewa kwa neema, wokovu umepoteza maana. Na kwa sababu wokovu umepoteza maana, hiyo ndio inayokwenda kusababisha kanisa la Kristo kwa sehemu kubwa watabaki duniani. Alafu wale watakaokuwepo wakati huo sasa kwenye dhiki kuu, ndio akili itaingia kichwani. Ndio akili itaingia kichwani, kwa sababu sasa ndio mtu atasema, niueni kama mnataka kuniua sasa, lakini mimi nitaenda, simwachi Yesu. Lakini sasa hivi alikuwa analazimishwa aje kanisani. Sasa hivi alikuwa analazimishwa habari za Mungu. Sasa hivi alikuwa analazimishwa hiki na kile, na ujeuri juu. Hawataki watu hao waliookoka. Wanafanya kama vile wakienda kanisani wanaenda kwa ajili ya mtu. Yaani atajua mwenyewe na kanisa lake. Huyo anayesema atajua mwenyewe na kanisa lake, sasa hiyo atakuwa hayupo. Alijua mwenyewe na kanisa lake. Ndio maana ameenda. Wewe ambaye ulisema hivyo sasa tutaanza kuhanja. Makanisa ndivyo watu wanavyofanya. Ndivyo watu wanavyosema. Ndio maana unakuta watu wamemea kiburi, wamedharau na watumishi wa Mungu. Mimi sizungumzia kila aina mtumishi wa Mungu. Mimi nasema wale waliosimama na Mungu. Wanawadharau kwa sababu watu wamechukua nafasi ya maisha yao kwamba ndio kwenye umilele. Lakini tunaingia mahali ambapo ni pagumu kwetu kiasi ambacho tutajikuta hatuna, yani kama hatuna maandalizi bora sasa hivi, hatutaweza kukabiliana na huo wakati, kwa sababu umekwisha kufika tayari. Na kwa sababu hiyo wale watakaokuwa wamebaki sasa kwenye dhiki kuu, ambao wengine wao ndio hao, ndio sasa wataelewa nini ilikuwa maana, kwa sababu ndio sasa watajifunza katika yale ambayo walitakiwa kuyajua mwanzo na wakayajua, lakini wakayadharau. Kwa hiyo watajifunza kwa sababu watajifunza namna gani ambavyo wanatakiwa waweze kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ndio itawafanya watu wengi wataingia kipindi hicho, kwa sababu ni ile wanajua sasa akili imesha, wanasema kwamba akili, mtu ameshatia akili kichwani, anakuwa mwangalifu katika maisha. Sasa hivi kila mtu, hakuna mtu mwenye mwangalifu. Mimi nasema hivi kwa sababu kwa kweli tuko katika mazingira magumu na tunaingia kwenye mazingira magumu. Ni vile sina muda wa kuelezea, lakini tutaenda polepole tu, lakini tutafika. Mimi nataka nihakikishe kila kitu nakisema. Hata kama tutachukua hili somo kwa mwaka mzima, mimi hainisumbui kitu kama Yesu atakuwa hajarudi. Lakini kwa sababu tuko kwenye wakati wenyewe ni sawa tu. Lakini tuko kwenye wakati ambao kwa mfano mwaka huu kwanza, huu 25. Niachane tu na haya mengine. Mwaka huu 25, hii 2025. Mwezi huu wa 7. Mimi nakumbuka na mwaka jana nilisema, nikasema mimi sina uhakika kama mwaka huu utaisha salama, na kama utaisha salama labda tutapita hii nusu mwaka vizuri. Lakini baada ya nusu mwaka sina uhakika. Ambaye ndio imefika mwezi wa 10, mwezi wa 7 huu tarehe 18. Huyu rais wa Marekani sasa hivi wameshaifanya iwe kisheria. Ilikuwa ndio inazungumziwa ipo kwa sababu kwa inajulikana itakuwepo kwa sababu iko kwenye Biblia. Na mimi nataka baadaye ndo nitakuja kuingia huko kwenye kitabu cha Ufunuo ndo tuanze kuenda hatua kwa hatua. Lakini sasa tushaingizwa hapo na kuingizwa hapo ni kwa sababu wameshatia saini, ameshaidhinisha. Wanaachana sasa na mambo ya pesa kule. Wanaita ni kwa Kiswahili ni genius, yani ni ufahamu mkubwa. Ni tendo la ufahamu mkubwa. Nitaizungumzia kwa Kiswahili. Sababu wanasema ni genius act. Ni tendo lililobeba ufahamu mkubwa ambao ni nje ya ufahamu wa kibinadamu. Lakini watu wanafahamu, tunafahamu, ndio maana naeleza. Lakini watu wengi ambao wamepokea hilo, hasa wanasiasa, hawatambui ya kwamba ni mtego. Kwa sababu wametia saini ya kusitisha, kumaliza muda wake, nisiseme kusitisha, kumaliza muda wa kutumia fedha. Mnakumbuka kwamba tuliambiwa kupokea chapa ya 666, sio mtakuja, au sio kwamba mtakuja kubandikwa kichwani. Hamtaweza kuuza wala kununua. Nafahamu tutafika huko, tutakuja kujifunza. Sasa ile kutokuweza kuuza ama kununua ni kwa sababu style ya maisha ambayo tunayoishi leo haitakuwepo tena. Na tayari sasa, kwa sababu Marekani ndio kitovu. Ni kitovu kwa sababu sasa nitaisema tu kwa sababu tutakuja kujifunza huko mbele. Ule mji wao wa New York City, ule ndio mji, ndio makao makuu ya mashetani, Yaani ya ndio makao makuu sasa ya ushetani, niseme tu ya ushetani, maana kwa vitu vingine nakosa lugha ya kuvitamkia. Ni makao makuu ya ushetani, yani ya mambo ya ushetani, yale ambayo ndio yamebebwa na uongozi wa kiulimwengu kwa ajili ya kuendesha ulimwengu, kwa kuingiza ulimwengu kwenye kanuni ya agizo moja, ambayo ulimwengu mzima sasa unapokwenda kuwekwa chini ya himaya na chini ya mamlaka ya shetani, makao yake makuu yako hapa. Kwa hiyo sasa tutakuja kuifafanua vizuri baadaye. Kwa hiyo wameingia, wameshaweka saini, inaanza na kitovu sasa. Kwa hiyo Marekani wanaenda kuondoa sasa, wameweka saini, itakuja ingie mpaka wamalize kufanya. Tunaweza tukafika mwakani, mwaka ujao pia, wakiwa bado wanatumia fedha, lakini watakuwa wameanza kuondoka huko. Alafu ndio itafika mahali itaanza kusambaa, itakuja na huku itakuja. Usifikiri uko kwa Matias utapona. Kila kitu unachokipata, kwa mfano sasa hivi niseme, yani nikuonyeshe hiyo connection itakavyokuwa inaenda. Sasa hivi si mtu anafanya biashara. Watu kuna wanaokwenda China kununua, sijui wapi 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 wapi. Wananunua wanaleta. Wakishaleta kuna anayekwenda kununua tena ili aweze kwenda kuuza, ama yeye anakwenda kununua aje akauzie mtu mwingine na yeye aende akauze. Yaani kuna ule mlolongo wa namna hiyo. Sasa yule anayekwenda China atakwenda China, inafika huo wakati kule watakapokuwa wameshaanza hiyo system, itabidi lazima aingizwe kwenye system hiyo. Hii mnaosikia ndio chapa ya 666. Hakuna namba hapo ya 66. Wamesema ni namba ya kibinadamu. Kwa maana ni mambo yatakayotendeka kibinadamu kwa jinsi ya kuishi kwetu. Hiyo ni lugha ya kibiblia. Yaani ni kitu kitakachokuwa kinaenda na mfumo wa kibinadamu, ndio maana yake. Kwa hiyo yule anayekwenda kule lazima ataingizwa kwenye mfumo ndio aendelee kufanya biashara hiyo. Kama mimi nimeokoka alafu kisha nimetambua hilo na ndio nafanya hiyo biashara, jamani mimi sijawaambia mwache kufanya biashara, mimi nafundisha. Lakini nikaenda kule China nikajikuta siwezi. Mimi mpaka nishaanza kuwaza nikasema sasa mimi ambaye watoto wangu wamesambaa huko ulimwenguni ndio tutafika mahali hatuwezi onana tena, ama ndio maana yake ni. Mimi naenda nawaza vitu vingi sana. Kwa sababu nawaza kwamba hata kupanda ndege uwezi, kuna uwezi, yani hakuna kitu mtu utaweza kufanya. Hakuna. Wala mtu asijifariji na kitu chochote. Yaani tutafika mahali alafu wewe ambaye umekataa kufanya hayo unahesabiwa kuwa ni adui wa utawala huu. Sasa wewe ushaona vile kama mwizi jambazi, wao wanaofungwa wanaokamatwa ni wahujumu uchumi kwenye kufanya hivi. Sasa wewe unahesabika mmoja wapo wa aina hii ama mimi. Hapo ndipo panapokuja mateso ya kanisa. Kwa hiyo sasa hayo yote yatatokea sisi tukiwepo, kanisa likiwepo, kama mtu atakuwa hajakufa. Kristo hatakuja mpaka hayo yametokea, alafu ndio Kristo atakuja. Sasa wale watakaoacha kufanya hayo ndio watakaoenda na Kristo. Hilo ndio chekecho la mwisho la kanisa. Na chekecho kama hili la sasa hivi, kuna machekesho kadhaa yanapita, tutayaangalia. Watu wanafeli, kanisa tunafeli. Hebu niambie hapo tunafika wapi? Tunaweza? Lazima tutengeneze mazingira ya kujiandaa. Sasa kule wao wameshaanza, manake kile ndio kitovu. Na sasa wao wameshafanya, wameshapitisha. Kwa sasa wanaingiza kwenye system. System za kibenki na kila mahali. Hautabeba burungutu ya pesa unasema unaenda benki, na hautaenda benki usema unaenda kutoa pesa. Itakuwa ni automatic. Utauza na kununua kwa namba utakao kuwa nayo wewe. Ni mashini ndio zitafanya kazi. Huo ndio mfumo utakao kuwa unaendesha. Ndio ile wanasema kwamba hata smartphone wataziondoa hata nini, wana kitu wanasema wataunganisha, wanaita ni Neuralink. Watu watawekewa chip. Yaani kuna vitu vingi darasani hakutahitajika mwalimu kwa sababu watoto wanaingiziwa ufahamu. Marekani wameshawekewa mtoto yeyote anayekwenda kuzaliwa kuanzia mwaka sijui ni mwaka huu, sijui ni mwakani, Hawatapewa vyeti vya kuzaliwa. Kuna mtu anaelewa? Si wako wanang'ang'aniwa kwamba kila mtoto awe na cheti cha nini kuzaliwa. Havina kazi tena huko tunakokwenda. Wanaanza mwakani 2026. Hakuna mtoto anayezaliwa atapewa cheti cha kuzaliwa. Watoto wote wanaozaliwa hospitali wanaingiziwa ile chip ndani ya ufahamu wao. Kwa hiyo watoto wote wanaozaliwa mwaka huo wa 2026 wote wanaingizwa kwenye mfumo huo. Sasa tunafika wapi sasa ndio uweze kuelewa? Mimi nasemaga majira yana mzunguko wake. Sasa nikufundisha haya majira tulionao ni gani? Ni kile kipindi ambacho kilifika cha Mungu kuja kulichukua taifa lake wakati watoto wanauawa, wakati ambapo watoto wa Waebrania walizaliwa nyumbani. Walizaliwa wapi? Nyumbani. Ndio kina Musa wakasurvive, kwa sababu haikuwezekanika wao kuzaliwa hospitali. Maana kuzaliwa hospitali ni Mwibrania chinja, ni Mwelele chinja. Na kipindi hicho cha wakati huu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndio alikuwa anakuja. Kipindi cha taifa la Israeli kuondolewa Misri kilikuwa kimefika, na kipindi cha kanisa kuondolewa duniani, ulimwenguni, ndio kimefika. Lakini tuna kama ile miaka 30 ndio tumebaki nayo. Si unajua alimwambia Ibrahimu miaka 400, lakini walitolewa baada ya miaka 430. Sasa ile miaka 30 ndio hiyo sasa. Lakini kipindi cha Mungu kuja ndio kipindi ambacho Musa anaonekana duniani, anazaliwa. Kipindi cha kujiliwa kwa ulimwengu kwa ajili ya ukombozi, kurejeshwa kwenye nafasi, ndio kipindi ambacho Yesu anazaliwa, na ndio kipindi ambacho kila mtoto wa kiume alifanya nini? Aliuawa. Aliuawa. Ndio kipindi ambacho Mungu akamwambia Yusufu, Mariamu na mtoto uondoke naye. Ni kipindi ambacho iliwezekanika kwa uweza wake Mungu na mamlaka yake angeweza kufanya nyumba ya hoteli yoyote ikakosa nini mteja mmoja, ili Yesu aende akazaliwa kwenye nyumba ya hoteli. Lakini kwa sababu yalikuwa ndio majira yake, haikuwezekana. Nataka uweze kujifunza kitu hapa. Ilikuwa ni wakati gani? Ilikuwa ni kwa ajili ya nini? Ndio maana nini hakikuwezekana. Sasa tuache vitu ambavyo tunavyofikiri na kudanganywa. Sio kwamba Mungu hana uwezo, lakini hakuna anayeweza kwenda kinyume na kile alichokiamuru. Na kwa sababu alishaamuru kwamba kitafanyika, hakuna mtu hata ukafunga maombi gani unaweza kubatilisha. Kipindi anasema hata wabaya waliumbwa kwa kusudi la ubaya. Hao wabaya waliumbwa ili wakati wa ubaya ndio waingie kazini. Ndio maana hata marais wa kina nani hao wafalme wanaweka, wachane na wao wafanye kazi zao. Hata ukiona mmoja ni mbaya namna gani anaua watu, ndio yuko kwa majira yake, kwa sababu ndio kusudi analotakiwa kulifanya, kwa sababu ndio majira yaliyoandikiwa. Hakuna mtawala atakayewekwa kwenye. Farao alikuwepo huyu aliyekuwepo asiyemjua Yusufu, kwa sababu alikuwa ndio majira yake. Kwa sababu ilitakiwa awepo Farao asiyemjua Yusufu atakayefanya moyo wake mgumu ili azuie taifa lake lisiondoke. Kwa sababu kama angekuwepo ni yule Farao anayemjua Yusufu, mbona walikuwa marafiki na taifa la Israeli? Si ndio aliwapa mahali pa kukaa? Vizazi vinne vimepita, wamepita mafarao. Sasa amekuja yule ambaye ni kisirani, ambaye hataki kusikia habari ya kitu chochote, ndio akawekwa moyo ukawa mgumu. Yalikuwa ni majira. Sasa na sasa tuko kwenye majira mengine. Kanisa linatakiwa litambue majira haya ya kwamba sasa hivi kama hivyo tunavyosema huko wameshafanya hayo, watu wa ulimwengu huu wako kwenye maandalizi yao, lakini kanisa haliko kwenye maandalizi yake. Alafu mtu anasema naenda mbinguni, wapi? Man. Hebu tuondokeni huku duniani. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Wametoa sheria yao, hiyo ni sheria mpya ambayo imeshatangazwa tarehe 18 mwezi wa 10, mwezi wa 7 mwaka huu. Nenda kaulize watu huko, watakuwa. Hii ni habari ya duniani sasa, sio ya rohoni. Kaulize watu watakwambia, wanaojua mambo yanayoendelea huko duniani watakueleza, kwa sababu ni kitu kimefanyika, kinajulikana. Nimekieleza tu kwa sababu nilikuwa naeleza haya. Kwa sheria hii Kama anavyosema imeshabikiwa na watu wanasiasa, lakini wameshabikia kwa sababu hawajatambua madhara yake ni nini. Tena wameikubali kwa sababu wameona inaenda kupunguza mlolongo wa mambo mengi, kubeba mapesa na makorokoro gani, wanaona kwamba ni kitu laini sana. Mimi kila ninapotumia simu yangu leo ninaona kama vile kesho sitaitumia tena, kwa sababu ninafahamu ya kwamba inafika wakati tunaenda kuachana na simu. Kuna vitu ambavyo vimeachwa, vimetolewa kuwa msaada kwetu. Sorry, sisi tumeviona kwamba ni msaada kwetu, lakini wenyewe wenye mambo yao duniani yalikuwa ni maandalizi kufikia.